ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
Allah subhanahu wa ta'ala sema afara'aytumul lata wal uzza wa manata athalithata al-ukhra. Ukiangalia maana afara'aytumul lata, huyu Lata huyu wataja wafasiri kuwa alikuwa ni mtu yaluttu sawiq lilhujjaj, akiwatengenezea chakula kitamu chatengenezwa na tende na unga na zabibu na nini, atengeneza chakula kwa ajili ya mahujaji wanapokuja kuhiji pale Makka. Alipokufa huyu bwana, wakatengeneza sanamu katika sura yake, kisha wakawa waabudu kupitia kwake. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akataja kuhusu Nuh alayhi salatu wassalam na watu wake, waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Hii ni miungu mingapi? Mitano walikuwa wakiabudu, tena wakihusiana, msiiwache kuabudu miungu yenu hii. Ukirejea utakuta haulai rijalun salihun matu, hawa ni watu wema wote walikufa, watu wema. Fasawaruhum, kisha wakachora wakatengeneza masanamu katika sura zao. Waakafa almushrikuna ala quburihim, kisha wale washirikina wakafanya itikafu katika makaburi yao, wametengezea masanamu. Na aina hii ya shirki hii asli yake imetokamana na kufanya ghulu kwa watu wema. Sasa hawa ni watu wema, Waddan, Suwa'an, Yaghutha, Yauqa, Nasra, watu wema. Kwa maneno ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu fi al-Bukhari, kuwa ni majina ya watu wema. Walipokufa walihuzunika sana watu wa Nuh. Sheitan akawaambia kuwa tengenezeni masanamu katika sura ili muwakumbuke na nyinyi mufanye wema kama walivyofanya wale wema. Hii ndio ilikuwa mwanzo planning, lakini shetani wana mbali sana. Shetani alikuwa amelenga kizazi kitakachokuja. Hatta idha halaka haulai, wale waliotengeneza yale masanamu wajua malengo yao, walipoondoka wadarasa alilm. Ibn Abbas asema ilmu ikapotea, bimaana ya kuwaambia kwa hao bwana hawaabudiwi, hao ni jamaa tu walikuwepo na sisi hapa, walikuwa watu wema, tumetengeza ukumbusho. Sheitan akawajilia kizazi kinachofuata akawaambia, mwajua ilikuwa jamaa zenu hawaombi isipokuwa kupitia kwa hawa. Sasa na si hao tu, na Allah subhanahu wa ta'ala katika aya za suratu Saffat akimzungumzia Ilyas kuwa aliwaambia watu wake, atad'una ba'lan watadharuna ahsana alkhaliqin Allah rabbakum wa rabb abaikum alawwalin. Huyu Ba'la walikuwa wakimwabudu wale watu wake, wasema kanat imra'a saliha, alikuwa ni mwanamke mwema, yaabudunaha, walikuwa wakimwabudu. Katengeza sanamu la huyo mwanamke mwema huyo aliyekuwa kabla hapo. Kwa twafahamu kumbe kwa hii aya Suratul Nahl hapa yatujuza kuwa yale masanamu aliyoyatengeza washirikina ni katika sura za maiti. Ndio maana Allah akasema amwatun. Kwani sanamu usifika maiti ama iko hai? La, ni binadamu na wale walio hai walio na roho. Kwa hiyo wale walikuwa pia wakiomba kupitia maiti, lakini wao wakatengeza nini? Sanamu. Sasa hawa jamaa wakaenda kwenye kaburi moja kwa moja, sababu wakitengeneza sanamu watajulikana. Lakini tuwaambie ni hivi, kwani kaburi haliwezi kuwa ni kama sanamu? Haiwezekani. Yawezekana. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam asema katika dua aliyojiombea kabla ya kufa, alisema Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, ewe Allah usijalie kaburi langu kuwa ni sanamu lenye kuabudiwa. Umeelewa hapa? Kwa kaburi kumbe laweza kuwa sanamu. Na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala asijalie kaburi lake Kuwa ni sanamu lenye kuabudiwa, kwa sababu walikuwepo huko nyuma ambao pia wamefanya makaburi kuwa ni masanamu wakayaabudu. Kwa ukienda leo kwenye kaburi ukaomba kupitia yule maiti, wewe tayari umelichukulia lile kaburi kama Lata na Uzza na Manata, Waddan wa Suwa'an wa Yaghutha wa Yauqa wa Nasra. Ndio hivyo.